Hii ni Mtoro TV.
Asili ya uhai ni kifo, asili ya elimu ni ujinga, ni kutojua. Asili ya mwanadamu ni kutojua. Unaona, ukipanda mbegu, mbegu haioti mpaka ioze, mpaka ife. Na mbegu nzuri ni ile iliyooza, si ndio?
No.
Manake kama imeoza, manake imekufa. Ndio unaifukia, ukishafukia baadaye inaota, inaleta mazao, inapatisha. Maanake ni kwamba aslul hayati masbuqatun bimautin, asili ya uhai ni kwamba uhai umetanguliwa na nini? Na kifo. Alladhi khalaqa almauta wal hayata, ndio pale Mungu akatanguliza khalaqa, ametanguliza mauti alafu ikaja uhai, katanguliza asli. Kwa hiyo hapa allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asilolijua. Jambo la kwanza tunalofaidika na aya hii ni al-ilmu masbukum bil jahl, ilmu ni kitu kilichotanguliwa na ujinga na kutojua. Lakini pia twapata kwamba al-ilmu hibatun ashraf min Allahi ta'ala, elimu ni kipawa kitukufu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu. Qala Allahu ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu alikutoeni kutoka kwenye matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote kile. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida, Mwenyezi Mungu akakuwekeeni kusikia, kuona, na pia Mwenyezi Mungu alishalakupeni nini? Nyoyo. La'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru, maanake kumwabudu, hakika kumwabudu. Sasa hii aya inawafikiana na allama al-insana ma lam ya'lam, yani ni sura ya 16:78, inawafikiana na allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asilolijua. Na kwambia kwamba asili yetu kutoka kwenye matumbo ya mama zetu tulikuwa hatujui chochote. Kwa kama ulimwengu huu imekuwa ni shule kwa mwanadamu, baada ya kuwepo hapa sasa ndio tukajua. Lakini hapa kwenye aya 16:78 ukitazama vizuri utaona ina ujumbe al-ilmu masbukum biljahli, lakini pia ina ujumbe al-ilmu hibatu ashraf, hibatun ni hibatun ashrafu min Allah, elimu ni hiba tukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii aya imekusanya vyote pale aliposema amekutoeni kutoka kwenye matumbo ya mama zenu hamjui chochote, akakupeni kusikia na kuona na moyo ili mpate kushukuru. Tazama hivyo, tazama mambo mawili, hamjui chochote, kisha akakupeni kusikia, kuona na moyo. Hapa ukifanya mukaranatul ilmi, utakuta kwamba utapata ujumbe huu: alhawasu manabitul ulumi wa bil fuadi yatahaqqaqu maqamu ta'limi, kwamba hizi hawas, viungo vya nini, vifahamu, hizi hawasi tano, viungo vya fahamu si vitano kwa mwili wa binadamu: pua, masikio, macho, Na ulimi, ngozi. Hizi hawasi tano, hivi viungo vitano ndiyo manabitul ulumi, ndiyo vyanzo vya elimu. Ndio maana akasema hapa, amekutoeni hamjui kitu, kisha akakupeni kusikia. Kusikia ni katika hawasi, sio? Ni hasatu min hawasi linsia, ni kiungo cha hisia katika viungo vya hisia vya mwanadamu. Kuona ni kiungo cha hisia, lakini akataja moyo ni center of intelligence. Ndio hapa akasema alhawasu manabitul ulumi wa bilfuadi yatahakaku maqamul ta'limi, kwamba hizi hisia tano ndio vyanzo vya elimu na moyo ndio kithibitisho kikubwa cha makamu ya elimu ya kujifunza. Bila moyo huwezi kujua kitu. Kwa nini hujui kitu bila moyo? Rejea ule utafiti wa mwaka huu, utafiti tu wa mwaka 1991 wa Dr. Amo aligundua kitu kikubwa kwenye moyo kinachoitwa intrinsic cardiac nervous system, ambao watu wanaita heart brain. Ni kwamba hapo kuna mishipa ambayo 40,000, ile mishipa ya fahamu neurons 40,000, ambayo mishipa hiyo inafanya kuwe na kitu ndani ya moyo anachokiita heart brain, moyo wa nini? Ubongo wa moyo. Kagundua bwana mmoja mwaka 1991. Ugunduzi wake sasa hapa wafahamisha nini? Umefahamisha kitu kimoja hapa, umekiandika kwamba the heart has its own nervous system, moyo una mfumo wake wa fahamu. Moyo una mfumo wake wa fahamu. Ni ugunduzi wa 1991 kwamba moyo nao ni senta kubwa ya ufahamu kwa mwanadamu, na bila moyo huwezi ukafahamu. Ndio maana hapa katika suala la elimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachanganya na moyo kwamba ni kama vile anatuambia alama al-insana ma lam ya'lam, lakini alipokupeni kusikia, macho na moyo, ndio ikawa sababu ya nyinyi kujua yale ambayo mlikuwa hamjui. Hivyo ndivyo viungo vinavyokufanya ujue kile ambacho ulikuwa hukijui.
Hii ni Mtoro TV.